Rafu Hamadi, na umri wa miaka 19, natokea kata ya Mburahati katika mradi wa Ahadi ambao wadhamini wao ni World Vision, lakini wakishirikiana na wadhamini wetu katika kata yetu ya Mburahati ni Baba Watoto ambao ndo wanatusimamia sisi vijana, na lengo kuu katika huu mradi wa Ahadi kwa sisi vijana ni kutupatia elimu ya afya ya uzazi, kujua umuhimu wa uzazi wa mpango, lakini pia kutupa fursa na nafasi ya kujiwezesha kiuchumi sisi wenyewe, na pia kutupa elimu ya jinsi gani tunaweza kujitambua na kutambua afya zetu. I mean labda kwenye swala zima la ukatili wa kijinsia pia wanatoa elimu hiyo. Ni hatua gani ambazo wewe kama kijana utakapofanyiwa kitendo kinyume na matakwa yako, ni hatua gani ambazo unaweza kuzichukua ili kufikisha serikalini na kupewa haki yako wewe kama kijana. Lakini pia tunatoa utofauti katika kijinsia. Mradi wetu tunashirikiana pamoja na jinsia tofauti, amini tunafanya shughuli kwa pamoja wa kike na wa kiume, na tunashukuru sana viongozi kwa kuwa wanatusimamia na elimu wanaotupa inatusaidia sana. Mpaka leo hii mimi nipo mbele hapa waandishi habari naongea, yote hii ni kwa sababu elimu ambayo napatiwa na mradi huu wa World Vision wakishirikiana na Baba Watoto Canada pamoja na kata nyingine ambazo zipo katika mradi.
Kwa majina naitwa Husna Rajabu Piku, ni LOA katika mradi wa Ahadi. Katika mradi wa Ahadi umeweza kuninufaisha kwa sababu nimeweza kupata ujasiri wa kwenda hospitali kupima kuhusu maambukizi ya ukimwi na anavyoenezwa na elimu ya kujitambua mimi mwenyewe binafsi. Na katika mradi huu nimeweza kujitambua kwenye jinsi na jinsia, mimi jinsi gani naweza kufanya nini kwa wakati wowote, na nimeweza kujua kazi gani zinaweza kufanywa kwa watu wote. Hamna kazi ambazo siweza kufanywa kwa watu wote. Yaani nimejua, yani ile kupinga jinsia, kazi zote ni za watu wote, upande wa kike na wa kiume, kwa sababu wapo mradi umeniwezesha kufanya kazi yoyote vile. Na katika mradi huu umeweza kuniwezesha kusoma topic nyingi kama hizo, jinsi na jinsia, uzazi wa mpango, na kuwezesha vijana wenzangu kwenda sehemu za vituo vya afya kwenda kupima kuhusu uzazi wa mpango ili wapate elimu ya kujitambua binafsi, kuweza kupanga familia zao baadaye.
Vifo vinavyotokana na magonjwa yasiyo ya kuambukiza duniani ni takriban asilimia 45 ya vifo vyote, na hali hii itaongezeka hadi kufikia asilimia 55 kufikia mwaka 2030 endapo hakutokuwa na jitihada zozote zile madhubuti zitakazochukuliwa, hali hii itaendelea kuwa mbaya. Wananchi wengi wanaoishi na magonjwa yasiyo kuambukiza bila kuonyesha dalili za wazi hadi ugonjwa unapofika hatua ya juu zaidi imezidi kuongezeka. Utafiti unaonyesha kuwa zaidi ya asilimia 26 ya Watanzania wana shinikizo la juu la damu, huku wakionyesha dalili za kawaida kama kuumwa kichwa. Zaidi ya asilimia 8 wanaugua ugonjwa wa kisukari. Hisi asilimia tafsiri hii kwa wote, ni vema wananchi mpime afya zenu kupitia kampeni hii na baadaye kupatiwa ushauri na matibabu sahihi kwa wakati. Kwa sababu ukiangalia tafsiri hii ya ongezeko sio dalili njema kwa wananchi wetu, na ndio maana hii kampeni ipo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi anajipima mwenyewe kuona afya yake, ili kama dalili inakuwa ni changa ni rahisi kuimanage. Ndugu wananchi, huduma za afya zitakazotolewa ni za kuanzia ngazi ya huduma ya afya ya msingi hadi huduma ya kibingwa na kibobezi. Madaktari bingwa na wabobezi katika taaluma mbalimbali watakuwepo na watakuwa kwenye sehemu hii ya kampeni muhimu. Natambua pia kutokana na shughuli nyingi za kijamii na kiuchumi za maeneo ya mjini kama mkoa wa Dar es Salaam, muda mwingi wananchi Hutumia katika shughuli zao za kiuchumi na wakati mwingine kukosa hata muda wa kwenda katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa ajili ya uchunguzi wa afya zao. Hivyo kampeni hii isaidie na iendelee kusaidia kuongeza wigo wa upatikanaji na matumizi ya huduma ya afya. Huduma zitakazotolewa ni pamoja na zifuatazo. Ya kwanza itakuwa ni uchunguzi wa matibabu ya magonjwa mbalimbali ya akili, maana afya ya akili, uchunguzi wa saratani za aina mbalimbali kwa wanawake na wanaume, uchunguzi wa magonjwa ya macho kama tulivyoona wakati tunapita katika mabanda mbalimbali, chunguzi hizi zikiwa zinaendelea. Lakini nne, kutakuwa na uchunguzi wa magonjwa ya afya ya kinywa na meno. Tano, uchunguzi wa magonjwa ya moyo. Lakini zaidi tutakuwa na uchunguzi pia wa shinikizo la damu, uchunguzi wa magonjwa ya kina mama na watoto, uchunguzi wa ugonjwa wa kisukari. Tutakuwa pia na zoezi la uchangiaji wa damu kwa hiari. Tutakuwa na pia chanjo kwa watoto chini ya umri wa miaka 5, pamoja na magonjwa mengine mengi ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza yatachunguzwa. Huduma zote hizi kimsingi zitatolewa bure bila malipo. Nipende kusisitiza kuwa kwa wananchi wenye bima mbalimbali za afya ni vema wakafika na kadi zao za bima ili kurahisisha matibabu yao watakapohitaji huduma za rufaa. Ndugu wananchi, kama nilivyoeleza kuwa kampeni hii inaanza leo tarehe 20 mwezi wa 6 2024, na ratiba ya upimaji wa afya katika ngazi ya wilaya zote ni kama ifuatavyo. Manispaa ya Ubungo imezinduliwa leo na kesho pia tarehe 21 zoezi hili litaendelea katika viwanja vya Barafu Mburahati. Manispaa ya Kinondoni itakuwa tarehe 22 na tarehe 23 Juni 2024, hasa pale viwanja vya Biafra pale Kinondoni. Lakini zaidi kwenye jiji letu la Dar es Salaam, jiji letu la Dar es Salaam kwa maana Ilala, tarehe 24 na tarehe 25 Juni 2024 katika viwanja vya Mnazi Mmoja. Lakini zaidi manispaa ya Temeke nako kule tarehe 26 na 27 Juni 2024 katika viwanja vya Zakhem pale Mbagala, na watahitimisha na manispaa ya Kigamboni ambayo itakuwa tarehe 28 na 29 Juni 2024 katika viwanja vya Mji Mwema. Kwa ujumla zoezi litafanyika kwa siku mbili kwa kila halmashauri na kila siku litaanza saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi, uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la 20%. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.